Unajua Yanga hata kugea upange kikosi cha Yanga kwa sasa ni kigumu. Yanga sasa hivi imekuwa kama PSG. Ina maana wachezaji wa Yanga wote ukimtoa yani sasa unatoa boti namba 10 unaingiza boti namba 10. Haya sasa ina maana tumwachie kocha alokuwa nao uwanjani, nani atajua mwanzishe na nani ambaye utajua watu mwanzishe. Lakini ukizungumzia Yanga kwa sasa hakuna mchezaji ambaye kwa wewe atatoka au atatolewa huyu ataingia mwingine, wewe utalaumu. Wale wachezaji ni wote level yao ni moja.
Ateba anafunga bonge la goli kwenye kombe la shirikisho. Simba inaingia kwenye hatua ya inajitengenezea mazingira kuingia kwenye hatua ya robo finali. Goli la Jean Charles Ahoua unalizungumziaje?
Ni goli bora. Ni goli bora. Yaani ukiongelea kisports unajua kuna muda tusiongelee kiushabiki. Kuna muda inatakiwa tuongelee kisports. Goli alofunga nani Jasha Haua ambao assist imetoka kwa Ateba ni goli bora. Ni goli bora kabisa.
Ni goli bora la mashindano yote ya CAF au?
Kwa mashindano ya CAF siwezi kulizungumzia kwa sababu kuna goli kwa wao kule. Maana upande wao waliofeli kule tunasema. Kuna goli alifunga.
Waliofeli ni wapi?
Waliofeli si huku shirikisho.
Kule wamefeli.
Sasa huku wewe unajua kama wamefeli mzee?
Sijui.
Huwa ukicheza shirikisho ina maana ni mtu ambaye uliofeli. Sawa, ukicheza klabu bingwa ni mtu, ndio maana inaitwa klabu bingwa, alafu inaitwa shirikisho. Ligi ya mabingwa. Sawa, alafu hii inaitwa ligi ya shirikisho. Kwa hiyo sasa kwa wao kule kuna magoli mawili, kuna lile la Ahoua na kuna goli alifunga Mohamed Hussein. Sasa sidhani kama wao kule waliofeli wakikaa watatathmini lipi lile goli bora. Sidhani.
Lakini moja kwa moja tuzungumzie hapa. Tunasema kwamba mna mechi kadhaa za kuweza kurudi kwenye robo finali ambayo mlifika msimu uliopita.
Ndio.
Hizi mechi unazizungumziaje?
Hizi mechi mbili zilizobaki?
Zilizobaki.
Zilizobaki ndo manga kwambia hivi. Yanga ile ambayo iliyofungwa mara mbili mfululizo sio Yanga hii.
Zimebadilika.
Yanga hii imebadilika. Kama unaiona Yanga hii ilivyocheza na Yanga ile, wewe mwenyewe angalia mfumo wao unaocheza ni sawa. Yanga ile ilikuwa inacheza, mimi nahisi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu mimi sivijui. Sawa, ila mimi nahisi kwa mimi pale kulikuwa na tatizo. Na nahisi kama kulikuwa na tatizo nahisi ilishaisha. Angalia Yanga sasa hivi, unaona wanatafuta nini na unaona kitu ambacho wanachokihitaji.
Sawa, hiyo hiyo Yanga sasa hivi kuna kitu anakitafuta anakipata. Umepewa hapa kikosi cha Simba kile pale. Unakiangalia mwanzo hadi mwisho. Fumua kwenye kikosi chako ni wachezaji wangapi wa Simba wanastahili kuanza pale kwenye kikosi chako wewe?
Hilo swali uloniuliza ni swali ni kweli ni zuri. Lakini hilo swali hebu muulize Ladaki Juma Chasambi. Aliulizwa swali kama hilo. Kama yeye mchezaji wa kwao amesema haoni mtu wa kufanania. Hivi leo mimi nikamchukua mchezaji ndani
Hata Max alisema anatamani kucheza na Awesu timu moja, anamvutia sana katika wachezaji wa kibongo. Jambo la kawaida tu.
Sawa. Ni sahi kwa yeye kamuona. Ila kwa mimi kwa uchezaji wa Awesu kifupi kwenye timu yangu kwa Yanga Yeye ndo kamuona Awesu.
Yeye kamuona Awesu anajua anaupiga mwingi. Kama hataki pasi anazizima tu.
Sawa, yeye kamuona, ila kwa mimi kiufupi hapana. Kwa Simba sina mchezaji ambao atanipa appetite kidogo ya kusema nimchukue nimlete kwangu aje ashiriki na timu yangu mimi.
Kuna Kapombe yuko pale pembeni, kuna Shabalala, wale hawaanzi kwako.
Yaani nimtoe Kwasi, nimtoe Boka.
Kuna Kapombe na